Mokombesala komolelanga ye shakeshima temirisoa fokakanga na bondelaka yoyo shulilipe kozalaka tunanga ye na iyo kandimu yo kakao oh mama ukimwona I found a love for me. Darling, just right in, follow my lead. Love found again, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Yes. Kwa hiyo niwaambie tu Wakongo wajipange, niwaambie Waswahili wajipange, niwaambie kama kuna wazungu wanakuja, sisi tuko fresh.
Hatari sana.
Yani kama wanakuja wazungu, wa Kongo, wa Kenya wajiandae vizuri kwa sababu Arusha tumejipanga na kama unavyojua mshindi Arusha tunaye, na tulitoa mshindi hapa Arusha, kwa hiyo ushindi utaendelea kubaki. Kwa sisi ndo mabingwa watetezi, kwa hiyo ushindi utaendelea kubaki Chuga.
Wananiita Sindabadi mwana wa Kaya. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha sana. Get to know ndo chimbo la wana ambao wanajua habari nzuri zinakopatikana ama vipi? Sasa hivi hapa tuko zetu Arusha SG Resort ama vipi? Tumekuja kwenye ule msimu wa 15 wa BSS ama Bongo Star Search ama vipi? Kushoto kwangu niko na Mnyamwezi mmoja ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani, lakini pia ana lipi la kuzungumza. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh man, fresh.
Unyama kabisa.
Unyama mwanangu.
Mimi huenda nakujua au nakufahamu kwa faida ya watu ambao wanakutazama. Wanakuita nani na una lipi la kuzungumza kuelekea msimu huu au kuelekea huko ndani kwa majaji?
Kwa majina naitwa King Sultan, official kama King Sultan, King of the Music, mfalme wa muziki ambaye sasa hivi tunaenda kuchafua leo kwenye msimu wa 15 wa BSS. That's huu msimu wa 15 wa BSS ninaweza nikasema ni msimu wangu wa kwanza. Of course nafanya game kwa muda mrefu, lakini kuja BSS this is my first time and nimekuja kwa sababu nataka ku challenge muziki wangu, nataka kutengeneza experience mpya, nataka kupita kwenye platform kubwa kama ya BSS, ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuja kuchallenge. Of course pia nimekutana na watu ambao ni ma legend walishaingia kwenye game wakafika hadi top 10, tuko nao hapa. So leo kwangu mimi ni nafasi nzuri ya kwenda ku challenge muziki wangu na kuona muziki wangu kwa sasa upo kwenye level gani.
Yes, umejieleza vizuri sana mfalme, si ndivyo? Mfalme, bila shaka kuna watu wengi sana ambao wameshiriki leo hapa, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kuipata hiyo nafasi ambayo wewe pia unaitaka. Sasa una lipi la kuambia watu ambao wamekuja kuchukua nafasi yako wewe mfalme?
Mimi mtu ambaye amekuja kuchukua nafasi yangu kwanza sijamuona of course, lakini pia kama yupo mimi ningemshauri tu ili asije akajipa stress. Kama anahitaji nauli mimi nimsaidie nauli aende nyumbani, asije akajisababishia matatizo ya moyo, kisukari. Kama mtu anawaza kuja kuchukua nafasi yangu, that is impossible. But that is music, this is game. Kila mtu ana nafasi ya kuchallenge anavyoweza kuchallenge, kwa hiyo nafasi ya kila mtu kuonyesha alichonacho. But at the end of the day, I'm stay the king.
Safi. Sasa mfalme, bila shaka kuna maandalizi ambayo uliandaa kuja kuhakikisha kwamba unaenda kuwafanya majaji wachakae tu wakupe zile 100% tukutane Dar es Salaam, si ndivyo bwana? Sasa hebu tuoneshe kile ambacho umekipanga kuelekea msimu huu wa 15, venye ambavyo unaenda kuchukua huo ufalme wako au hiyo crown yako kwa Madam Rita. Twenzetu mzee wangu.
So unataka nikugusie kidogo one of the part ambayo nataka kwenda kuifanya.
Kabisa, gusa hata kabisa.
Okay. I found a love for me. Darling, just right in, follow my lead. Love found again, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Yes, like that.
Hatari mzee, hadi vinyweleo vimesisimka. Labda nyingine ambayo tuseme labda hiyo hiyo umejaribu, labda wimbo mwingine ambao unahisi kabisa kuna nyimbo hapa watu nigusa hapa nikupiga huu.
Hii.
Labda ikitokea pale madam kakwambia unaweza ukaimba mwingine, ile silaha yako ya pili ambayo umeiandaa sasa ya kuwanyoosha watu kuhakikisha kwamba wewe ufalme wako baba unaenda nao kwenu huko.
Of course hata hichi nilichokupa sio kama ndo one of the my weapons ambayo naitegemea kwenda kushoot ndani.
Yeah.
But I have a playlist, nina playlist kubwa kwa sababu nimejiandaa.
Na najua challenge ni kubwa, na this time around tunaenda kupambana East Africa. So kuna watu Kenya wanaimba vizuri, kuna watu Uganda wanaimba vizuri, Congo, that's why umeona. So nimejiandaa vizuri na playlist kubwa, and maybe I can sing a little bit kwa sababu najua kuna Wakongo wanakuja, so tuguse na Kikongo kidogo ili
Yeah. Hebu twenzetu kwenye ukongo humu.
Mokombe sala komolelanga ye shakeshi matemirisoa fokakangana bonde la kayoyo shulili peko la katunanga ye na hiyo kandimu yo kakao ah mama ukimwona yes. Kwa hiyo niwaambie tu Wakongo wajipange, niwaambie Waswahili wajipange, niwaambie kama kuna wazungu wanakuja, sisi tuko fresh.
Hatari sana.
Yani kama wanakuja wazungu wa Kongo, wa Kenya wajiandae vizuri kwa sababu Arusha tumejipanga, na kama unavyojua mshindi Arusha tunaye, na tulitoa mshindi hapa Arusha, kwa hiyo ushindi utaendelea kubaki. Kwa sisi ndo mabingwa watetezi, kwa hiyo ushindi utaendelea kubaki Chuga, umeshaelewa?
Yes, mwanetu mfalme anasema kwamba yeye ushindi upo Arusha na utabaki Arusha, lakini ujumbe wake kwa Wakongo na Wakenya kwamba yeye lazima ahakikishe kwamba anavalishwa crown yake. Sinde Badi mwana wa Kaya Masinde, ukiniita hivyo utakuwa umefanya unyama, lakini Get to Know ndo chama lako ambalo linakufanya wewe uishi vizuri. Cha kufanya tu ni kusubscribe pale YouTube na mitandao yetu mingine, ukaenda kutufollow utakuwa umetisha. Shout out sana baby.